Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini uko salama na Bwana amezidi kukupigania, amezidi kukupa neema yake, amezidi kukupa uzima. Nikusalimu tena katika jina la Bwana. Ninatamani tuendelee tena na somo letu ambalo kama vile umekuwa ukiona nikiposti vipande vipande, hasa kwenye TikTok, kwa sababu siwezi kuposti mahubiri yote, lakini ukienda kwenye YouTube channel yangu utakuta mahubiri kule, mahubiri yote. Unajua ukisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa kusikiliza, sio kwa clip, utapata kitu mbali na ninapokuwa tu natuma labda clip ya dakika 5, clip ya dakika 5, clip ya dakika 5, lakini ukienda kule unasikiliza ni mafundisho ambayo yana dakika karibia dakika 56 kulingana na vile mafundisho yalivyo. Kwa hiyo ukienda pale unaweza uka subscribe YouTube channel yangu, lakini vile vile unaweza ukasave ile video ukaidownload ikakaa kwenye simu yako ukasikiliza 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 ukasikiliza, na Mungu ninaamini atakubariki. Lakini ninatamani tuendelee na somo hili sehemu ya tatu. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 mpaka mstari wa 31, nami nitasoma pale. Maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho aliwezi kuuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa kiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajika zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyote visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyote vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane kila kiungo na mwenzie. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahia pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongezi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sana karama za rohoni, takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo naonesha njia iliyo bora. Tuombe. Mwenyezi yote, muumba wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa kipindi kizuri ambacho umenijalia tena pamoja na wasikilizaji wangu na wapendwa hao ambao wanafuatilia mafundisho haya. Basi tujalie ili Bwana kuyaelewa maandiko. Maana umesema, je, ampotei kwa kuwa hamyajui maandiko?
Tusaidie kuyajua maandiko, tusaidie sote e Bwana, ili Jehova tuyajue makusudi yako. Katika jina la Yesu Baba ninaomba na kushukuru, amen. Nimekwambia tuna somo linalosema karama za Roho Mtakatifu katika kanisa. Tumeweza kuangalia misingi, tumeweza kuangalia sehemu ya kwanza, na sehemu ya kwanza ilikuwa inazungumzia kuhusu habari ya Mkristo pekee ndiyo anayeweza kuwa na karama za Roho Mtakatifu. Tukaangalia sehemu ya pili, Roho Mtakatifu ndiye anayetoa vipawa vya Roho. Lakini sehemu ya tatu ndio hii tunaangalia kwamba sehemu ya tatu inasema kila karama ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu katika mwili wa Kristo. Kila karama ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu katika mwili wa Kristo. Kila karama ya Roho Mtakatifu. Kwa nini Paulo alijaribu kuwaonesha Wakorinto kila karama ni ya muhimu katika kanisa? Kila karama ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu katika kanisa. Alizungumza na Wakorinto kwa sababu Wakorinto walikuwa wana majivuno, walikuwa wanatumia kinyume na utaratibu karama zile. Ndio maana alikuja akiwaambia kila karama, hata kama unaona ni ndogo, lakini katika mwili wa Kristo ina umuhimu. Na sasa ninatamani tuone kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 31, tuone ni kwa namna gani karama za Roho katika mwili wa Kristo ni za muhimu. Kipengele cha kwanza kinasema mwili wa kibinadamu umetumika kama mfano kuelezea mwili wa Kristo. Mwili wa kibinadamu umetumika kama mfano kuelezea mwili wa Kristo. Mwili wa kibinadamu umetumika kama mfano kuelezea mwili wa Kristo. Mstari wa 12 na mstari wa 26, maandiko yanasema hivi: maana kama vile mwili ni mmoja na una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa kwa maana mwili, nasi sote tulinyweshwa roho moja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si mwili, je, si wa mwili? Kwa sababu hiyo. Na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kwa kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho aliwezi kuambia mkono, sina haja nawe, wala tena kichwa hakiwezi kukiambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina vinyonge zaidi vyahitajika zaidi, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile vitapewa heshima zaidi, na viungo vyote visivyo na uzuri na vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyote vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzie. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahia pamoja nacho. Mstari wa 12 mpaka wa 26, mwili wa kibinadamu umetumika kama mfano kuelezea mwili wa Kristo. Mstari wa 12 anasema, maana kama vile mwili ni moja na una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, na mwili ni mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Vivyo hivyo na mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni mmoja, lakini una viungo vingi. Viungo pale ni illustration, ni mfano. Maana yake kama vile mwili wa kibinadamu una mkono, una mguu, una pua, una macho, una kichwa. Vyote hivyo ni viungo katika mwili, vinaukamilisha mwili wa kibinadamu. Kuna vidole, kuna kucha, vitu vyote hivyo vinakamilisha mwili wa kawaida. Sasa basi akasema vivyo hivyo, vivyo hivyo, vivyo hivyo na Kristo, maana yake kadhalika na mwili wa Kristo. Katika mwili wa Kristo kuna kipawa hichi, kuna kipawa hichi, kuna kipawa hichi, na lengo la vipawa vile ni kuukamilisha mwili wa Kristo. Wakorinto hao walikuwa wanatumia vipawa vile kinyume na utaratibu. Walikuwa wanajivuna. Anayenena kwa lugha alikuwa anajivuna, anayetafsiri alikuwa anajivuna, aliyekuwa anafanya miujiza alikuwa anajivuna, aliyekuwa anatoa unabii alikuwa anajivuna. Sasa Paulo akaja akamwambia no, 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 no. Viungo hivyo, maana vipawa hivyo mlivyojaliwa, mnakumbuka tulivyokuwa tunaangalia mstari wa 4 mpaka mstari wa 6, vipawa vile mlivyopewa na Roho Mtakatifu lengo lake ni kuukamilisha mwili wa Kristo, sio kwa sababu ya majivuno, sio kwa sababu ya kujiinua kwavyo. Hamkupewa kwa sababu ya kujiinua, mlipewa viungo hivyo, vipawa hivyo kwa lengo la kukamilisha mwili wa Kristo. Kwa hiyo viungo vile vilikuwa ni kwa sababu, vipawa vile vilikuwa ni kwa sababu ya kukamilisha mwili wa Kristo. Wao walikuwa wanatumia kinyume. Ndio maana Paulo aliwajia na mfano wa kawaida tu ambao unaweza kuwafanya wao wakaelewa, mfano wa mwili wa mwanadamu. Ndio akasema mstari wa 12, maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kama vile mwili ulivyo na viungo vingi, kadhalika mwili wa Kristo nao una viungo vingi, maana yake una vipawa vingi. Mstari wa 13, kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja. Oh my God. Biblia inasema hivi, mstari wa 13, kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa. Tulibatizwa haina maana ni ubatizo wa maji ule ambao watu wengi wanaenda kudumbukizwa kwenye maji, au ule ubatizo wa maji madogo. Haina maana hiyo, kwa sababu watu wengi wanatengenezaga fundisho hapo kwamba lazima mtu akazamishwe. Sio kila mahali unakuta neno ubatizo ukafikiri ni kwamba lina maana ya ubatizo wa maji. Ubatizo hapa maana yake ni kwamba kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa, maana yake tulitakaswa. Baptizo, kusafisha, kutakasa, kuosha, neno baptizo, kubatizwa, maana yake sisi sote tulitakaswa. Sisi sote. Anaposema kwa maana, neno kwa maana maana yake ni kwa sababu. Kwa nini? Kwa nini? Maana yake lazima uelewe hiyo conjunction hapo. Lazima uelewe. Kwa maana katika roho. Kwa nini kwa maana katika roho? Kwa maana katika roho. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka alianza akiwaambia kwamba viungo vyote, maana yake mwili wa Kristo, vile vipawa vyote vile ni kwa sababu ya mwili wa Kristo. Kwa sababu, mstari wa 13, kwa sababu katika roho moja sisi sote tulibatizwa. Maanake kwa sababu katika roho moja tumetakaswa. Tumetakaswa. Tumetakaswa katika roho moja, tumetakaswa. Tumetakaswa katika roho moja. Tumetakaswa. Zungumzia neno ubatizo, maanake tumetakaswa, na baada ya kutakaswa, baada ya kuwa mwili mmoja, maanake tumetakaswa kuwa mwili mmoja. Sisi ambao ni vipawa, sisi ambao maanake tumetakaswa katika mwili mmoja ambao ni mwili wa Kristo. Baada ya kutakaswa kitu gani kimetokea? Baada ya kutakaswa katika mwili wa Kristo tukawa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani. Manake Wayahudi na Wayunani walikuwa wachangamani, manake mataifa hata leo. Kwa wale ambao kwa Wayahudi, manake wale ambao hawajaokoka hawachangamani. Sasa Wayahudi na Wayunani, manake Wayunani ni mataifa kwa asili, sio Wayahudi, manake kulikuwa kuna mchangamano. Lakini katika Kristo Myahudi pamoja na Myunani, manake mtaifa pamoja na Myahudi, sisi sote tumechangamana katika roho, katika mwili wa Kristo. Manake sisi sote tumeletwa pamoja. Kile kitabu cha Waefeso maandiko yanatuambia, Waefeso sura ile ya 2, maandiko yanasema akauondoa ule uadui. Akauondoa ule uadui kwa mauti yake. Kwa hiyo kwa mauti ya Kristo sisi tumetakaswa na kujengwa katika mwili mmoja ambao ni mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja. Tulinyweshwa roho moja. Tulinyweshwa roho moja. Kile kitabu cha Isaya 41. Nataka nikuoneshe ile neno kunyweshwa. Isaya 41, Isaya 41 mstari wa 17, maandiko yanasema, Isaya 41 mstari wa 17, maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya milima na chemichemi katikati ya bonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Anasema hivi, maskini na wahitaji wanatafuta maji wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katika mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Sasa sikia kile kitabu cha Yohana sura ya 14. Kile kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 30, nikuoneshe Yohana sura ya 7 mstari wa 37 na 39, nikuoneshe kwa nini Mungu anazungumza kuhusu habari ya muhitaji, kuhusu habari ya muhitaji. Oh, sorry. Yohana, nimeenda kwenye Mathayo. Yohana sura ya 7 mstari wa 37 na 39. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Yohana 7:37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mstari wa 39. Na neno hili alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watapokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa sababu Yesu alikuwa bado hajapaa. Tunakwenda sawa sawa. Kadhalika alikuwa bado hajafufuka, hajafa, hajafufuka. Kwa hiyo alisema kuhusu habari ya Roho, kuhusu habari ya Roho kwamba hata siku ile ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Maji yana refresh. Maji kwa hali ya kawaida yanafanya hali. Kwa mfano anaposema kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 13, anaposema tulinyweshwa Roho. Neno kunyweshwa kwenye Thayer interpretation ametumia irrigate, irrigation. Sasa maana yake kunyweshea. Kunywesha, kwa mfano mkulima anapolima labda ni mazao nyanya au mboga mboga, ikipita kipindi fulani kama kipindi hajanyeshea, maana yake yale mazao yanakuwa yana uhitaji wa maji. Ardhi ile inakauka, ardhi ile inakuwa kavu, unakuta paka yale mazao yananyauka. Au tutumie mfano kama ni mkulima amelima mahindi nyikani anayesubiria mvua, mvua ikiwa haijaja, mvua ikiwa imechelewa, mahindi mpaka yanasokota, yanahitaji mvua wakati jua limechoma. Sasa maana yake yale mahindi yanahitaji maji. Sasa anasema tulinyweshwa. Maana yake ni kwamba ukirudi kwenye maana ya Yohana Mstari wa 30 neno lilo, mstari wa 39 Yohana 7, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale waaminio watapokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa, maana alikuwa hajafa, then alikuwa hajafufuka, then apae. Kumbuka kile kitabu cha Yohana 14, Yohana 14 nikuambie kwa nini alikuwa haja kuhusu habari ya hajatukuzwa. Yohana 14 mstari wa 16, Biblia inasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sitawaacha ninyi yatima, maana sitawaacha ninyi wahitaji. Pale kwenye Isaya anapotuambia kuhusu habari ya muhitaji na maskini, anazungumzia kuhusu habari ya maisha ya mtu ambaye ni ya kiroho, mtu ambaye anapaswa kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Sasa maana anatumia illustration ya maji, anatumia illustration ya maji, na ndio hapa maandiko yanatuambia, na ndio hapa maandiko yanasema sisi sote manake nasi sote tulinyweshwa roho moja. Manake anawaambia Wakorintho kwamba baada ya kutakaswa tulinyweshwa, manake Roho Mtakatifu aliwekwa ndani yetu kama maji, manake tulinyweshwa. Na sasa tulivyonyweshwa, kazi ya Roho Mtakatifu ni kuzaa vile vipawa, vile vipawa kwa lengo la kukamilisha mwili wa Kristo, kwa lengo la kukamilisha mwili. Sasa natamani uone hiyo, mpendwa msikilizaji, ili iweze kusaidia kwamba Wakorintho, kwa nini Paulo alikuwa anawaambia hivyo? Alikuwa anawaambia hivyo kwa sababu walikuwa wanajivuna, walikuwa wanatumia vile vipawa kinyume na utaratibu. Ndio maana aliwaambia Kristo alimnywesha Roho wake ndani yenu ili kuzaa vile vipawa, na vile vipawa kazi yake ni kukamilisha mwili wa Kristo, ni kufanya utukufu wa Mungu, ni kufanya mapenzi ya Mungu, ni kufanya makusudi ya Mungu. Tofauti na siku, tofauti na kile ambacho mnakifanya, tofauti na kile ambacho mnachokifanya. Ndio maana anasema sisi sote tulinyweshwa roho moja. Maana yake roho moja, roho aliyoko ndani yangu ndio alichozalisha kilichoko ndani yako. Roho aliyoko ndani yangu, roho aliyoko ndani yako, roho aliyoko ndani yako ndio anayefanya vitu hivyo. Sasa panatokea wapi mgawanyiko au panatokea wapi majivuno? Kwa sababu roho alionipa mimi ndio roho aliyokupa wewe. Sasa kwa nini kunatokea mpasuko? Kwa nini panatokea majivuno? Kwa nini panatokea haya yote? Kwa nini panatokea haya yote? Roho alionyeshwa ndani yangu sisi sote, ndio maana ametumia neno sisi sote. Sisi sote tulinyweshwa roho moja. Sisi sote tulinyweshwa roho moja. Tulinyweshwa roho moja kwa sababu, mstari wa 14, kwa maana mwili si kiungo kimoja bali ni vingi. Angalia, amesema kwa neno kwa maana, maana kwa sababu, kwa sababu mwili, kwa sababu mwili, kwa maana mwili si kiungo kimoja bali ni vingi. Ili mwili ukamilike, maana yake unakamilishwa na viungo vilivyoko ndani yake. Kadhalika, ili mwili wa Kristo ukamilike, ndio maana Roho Mtakatifu alikaa ndani yenu ili kuzaa vipawa tofauti tofauti kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo ni kanisa. Lazima uelewe, mwili wa Kristo ni kanisa. Sasa viungo vile ni kwa lengo la kujenga mwili wa Kristo. Ule mstari wa 7 maandiko anasema hivi, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kila mmoja anapewa ufunuo, maana yake kila mmoja amepewa kipawa kwa lengo la kufaidiana katika mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo, kumbuka hiyo, sije kusahau, ni kanisa. Mstari wa 15, mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, ni si la mwili kwa sababu hiyo?
Kama mwili wote ukiwa jicho, kuu wapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuu wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Mungu amevitia viungo katika mwili alivyotaka. The same apply, Roho Mtakatifu ameweka vipawa katika kanisa vile alivyokuwa anataka kwa makusudi ya kujenga mwili wa Kristo. Mstari wa 19, lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Maana yake kama tungekuwa tuna karama moja, sababu ametumia mfano lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Maanake kama mwili ungekuwa na kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? The same apply, kama mwili wa Kristo ungekuwa na karama moja, tungeukamilisha vipi mwili wa Kristo? Ndio maana pale ametumia vizuri sana mstari wa lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Ndio maana mstari anasema maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa. Neno maana kwa sababu hiyo mtu mmoja hupewa, kwa sababu hiyo mtu mmoja kwa roho yule mmoja hupewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa. Sasa ingekuwa ni huyo mmoja anapewa neno la hekima tu, afu amna neno la maarifa, mwili wa Kristo ungejengwa vipi? Ndio maana Roho Mtakatifu ameleta vipawa, na lengo la kuleta vipawa ni kwa ajili ya kukamilisha mwili wa Kristo, mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo nimekwisha kuambia ni kanisa. Mstari wa 22, bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitaji wa zaidi, na vile viungo vya mwili vidhaniavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyote visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyote vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa. Ili sasa nataka uone mstari wa 25, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane kila kiungo na mwenzie. Manake kila kiungo katika mwili ni sawa. Hakuna kiungo kilichozidi kiungo kingine. Kama unanena kwa lugha haujamzidi anayetafsiri. Kama unatafsiri lugha haujamzidi anayetoa unabii. Kama unatoa unabii haujamzidi anayefanya miujiza. Kumbuka hivi vitu vilifanyika wakati ule kwa sababu maandiko yalikuwa hayajakamilika. Mstari wa 28, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii. Umeona? Hawa walikuwa wanafanya kazi ya kitume, ya kinabii kwa sababu maandiko yalikuwa hayajakamilika. Lakini hakuna jinsi ya kwamba walikuwa wanazidiana. Wote ni wa thamani katika mwili wa Kristo kwa sababu wanafanya kazi moja ya kujenga mwili wa Kristo. Sasa shida ya Wakorintho walikuwa wanajivuna, ndio maana mstari wa 25 anasema ili, neno ili, kwa sababu kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane kila kiungo na mwenzie. Mstari wa 26, na kiungo kimoja kikiumia viungo vyote viumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa viungo vyote hufurahia pamoja nacho. Maanake viungo vyote ni vya thamani katika mwili. The same apply, vipawa vyote ni vya thamani katika mwili wa Kristo, katika kanisa. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Umeona mstari wa 27? Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo. Kwa maana hiyo ninyi mmekuwa mwili wa Kristo. Kwa maana hiyo ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Kwa maana hiyo ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na vipawa kila kimoja peke yake. Manake ninyi vile Roho alivyowajalia hivyo vipawa, ninyi nyote mmekuwa mwili wa Kristo na Kwa kusudi la kuujenga ule mwili ukamilike. Kwa kusudi la kujenga ule mwili ukamilike. Na ninyi ndio mnaukamilisha ule mwili. Sasa faraka inatoka wapi kwenu kama ninyi mnaukamilisha mwili wa Kristo? Faraka inatoka wapi? Haipasi kuwa na faraka. Haipasi kuwa na mafarakano na kujiinua kwamba mimi ni sikio nimezidi pua, au mimi ni pua nimezidi mdomo, au mimi ni mkono nimeuzidi mguu. Hapana, vyote hivyo katika mwili ni vya thamani. The same apply, ninyi vipawa mlivyojaliwa katika kanisa ni vya thamani. Kila mmoja ni wa thamani kwa mwenzake. Ndivyo vile Paulo alikuwa anataka kanisa la Korinto liweze kufahamu. Hata leo kuna shida na mashindano. Ndio maana utasikia mimi ni nabii mkuu, mimi ni mtume wa watume, mimi sijui ni nani wa nani, mimi sijui ni nani. Yaani watu wanapeana matitle. Hiyo yote ni kiburi. Hiyo yote ni kiburi. Mtu anapeana title ili aonekane yeye ni mkubwa. Mtu anajiita nabii ili ajionekane yeye ni mkubwa, yeye ni nani, yeye ni nani. Hatuna vitu kama hivyo. Paulo aliwaambia Wakorinto, sisi sote ni wamoja na lengo letu ni moja, kujenga mwili wa Kristo. Hata ujiite nabii, hata ujiite nani, hata ujiite nani, hata ujiite nani, wewe bado kwenye nafasi. Wewe bado, hata ujipe jina gani, haina maana. Haina maana yoyote. Haina maana yoyote. Haina maana yoyote. Lakini kipengele cha pili kinasema kila kiungo cha mwili kina umuhimu katika sehemu yake. Kila kiungo cha mwili. Bado nakwambia tupo kwenye point ya kwamba Paulo ametumia mwili wa kibinadamu kufundisha mwili wa Kristo. Mwili wa kibinadamu umetumika kuelezea mwili wa Kristo. Tuko kipengele cha pili. Nasema kila kiungo cha mwili kina umuhimu katika sehemu yake. Mstari wa 14 mpaka wa 20. Kipengele cha tatu kinasema kila kiungo cha mwili kinategemeana na mwenzie. Kila kiungo cha mwili kinategemeana na mwenzie. Mstari wa 21 mpaka mstari wa 26 maandiko yanasema, hapo nimeshasema tuko kipengele cha 4 kinasema Paulo alitumia mwili wa kawaida kuwafundisha wasishindanie vipawa. Paulo alitumia mwili wa kawaida kuwafundisha wasishindanie vipawa. Mstari wa 27 na 31 maandiko yanasema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sana karama zilizokuu. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. The same apply, hata mimi nawaonyesha njia iliyo bora. Nikiwaambia hatuna manabii leo, unahitaji kuelewa ni maandiko, sio mimi. Kuambia hatuna maono, hatuna ndoto, unapaswa kuelewa ni maandiko, sio mimi. Paulo anawaambia hata hivyo ninaonyesha njia iliyo bora, hata mimi ninaonyesha njia iliyo bora, ili tuende tufate maandiko. Kwambia Paulo alitumia mwili wa kawaida kuwafundisha wasishindanie vipawa. Ndio maana aliwaambia, je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote wananena kwa lugha? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wanafasiri? Manake sio wote. Kwa maana ni kwamba kila mmoja amepewa kipawa chake. Na kama kila mmoja amepewa kipawa chake, kama mwili, mkono na kazi yake, mguu na kazi yake, sikio lina kazi yake, Na lengo ni kukamilisha mwili kuwa mwili. The same apply na ninyi vipawa mlivyopewa navyo, lengo ni kukamilisha mwili wa Kristo. Ndio maana akasema takeni sana karama zilizo kuu. Karama iliyo kuu ni ipi? Ndio msingi wa kitabu cha Wakorintho sura ya 12. Karama zilizo kuu. Sasa kuna watu ambao hawana elimu, fahamu zao zimepungua za maandiko, wanasema karama iliyo kuu ni unabii, ni utume, ndio wanafikiri ndio karama iliyo kuu. Yaani kwa mawazo yao, kwa sababu wanataka, yani kwa sababu wana favor, kwa sababu wana favor kile cha kwao, wanafikiri karama iliyo kuu ni unabii. Yaani ukiota ndoto wewe yani ukiota ndoto zile mapepo wanakuotesha usiku, unaota na unafikiri ni maono, ni Mungu ndo anazungumza na wewe. Sasa kwa design hiyo unaona kwamba hiyo ndio karama kuu. Brother, sikia nikwambie, maandiko yanasema Wakorintho wa kwanza sura ya 13:13, maandiko yanasema basi sasa inadumu ni imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Kuna mtu anafikiri karama iliyo kuu hapa, karama zilizokuu ni unabii. Yaani ukishakuwa nabii wewe, yani ndio umemaliza. Brother, karama iliyo kuu ni upendo. Kwa maana hiyo Paulo alikuwa anawafundisha hawa Wakorintho, kama hamna upendo, karama zote hizo zenu ni bure. Ndio maana nawaambia ninawaone, hata hivyo ninaonesha njia iliyo kuu, iliyo njema, iliyo bora, kwamba takeni karama zilizokuu, na katika hiyo inadumu tumaini, imani, tumaini, upendo, na katika haya imani, tumaini, upendo, na katika hayo matatu lililo kuu ni upendo. Upendo wa Mungu ndio umetufanya sisi tupate uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila muamini apate uzima wa milele asipotee. Sasa upendo, love, upendo, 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 upendo. Kwa hiyo ndicho karama iliyo kuu. Kwa hiyo alikuwa anawataka wawe na upendo katika matumizi ya karama zao katika kanisa, kwa sababu kwa upendo watalijenga kanisa. Kama hawatakuwa na upendo, wataendelea na majivuno yao. Hata leo katika kanisa kuna majivuno mengi, hakuna upendo. Ndio maana maandiko yanasema siku za mwisho upendo utapoa. Ni kweli, upendo umepoa. Ndio maana unaona watu wanajivuna, mimi ni nabii mkuu kuliko. Nabii mkuu gani? Nabii mkuu gani? Mimi ni nabii mkuu, mimi sijui ni mtume, mimi sijui ni majina. Watu wanabebeshana mataito wapi? We nani amekutuma? Nabii wewe umeinuliwa na nani kuwa nabii? Na maandiko, ofisi ya kinabii imeseize baada ya Kristo kukamilisha ofisi zote hizo tatu: ofisi ya kikuhani, ofisi ya kifalme, ofisi ya kinabii. Yesu Kristo ni kuhani mkuu, Yesu Kristo ni mfalme, Yesu Kristo ni nabii. Hatuna nabii. Hatuna nabii kwa maana ya kwamba Mungu anasema na wewe upeleke ujumbe. Hatuna nabii wa design. Tuna nabii ambaye anakuja kwenye Biblia kama mimi hapa nikisema ni nabii, maana yake ni nabii kwa maana ya neno la Mungu. Kwa maana neno la Mungu hili linasema mambo yajayo, mambo yaliyopo na mambo yaliyopita. Nabii alikuwa analeta ujumbe uliopo wa baadaye na uliopita. Isaya ukienda pale kuna ujumbe uliopo, kuna ujumbe ujayo. Amezungumzia paka millennium. The same apply Daniel amezungumzia paka millennium. So manabii leo anakaa hapo na kuanza kuzungumza na kucheza rumba, cheza dance, vituko, comedy, zungushana comedy hapo, eti ni nabii prophesy, tabiri hewa. Kuja kwa maneno ya Bwana, kuja kwenye neno la Bwana. Kuja, hatuna nabii, hatuna mtume, hatuna nabii, hatuna mitume. Sasa hivi tuna walimu kama mimi hapa wa neno la Bwana. Na nikisema mimi ni nabii simaanishi kwamba usiku Mungu naonaga maono. Mimi nakuja kwenye neno la Bwana kwa sababu nikiwa na neno la Bwana maana yake nina neno la kinabii. Neno la kinabii ni neno lililokamilika, maandiko vitabu 66 ambayo imekuwa sealed Babylon. Nishakwambia Wakorintho wa kwanza 13:10 maandiko yasema, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabadilika. Maana ule unabii uliokuwa unafanyika na kina Isaya Utabadilika, maana yake hatutakuwa nao tena kwa sababu maandiko yamekamilika. Kwa hiyo cha msingi kwenye sura hii ya 12 Paulo alikuwa anawafundisha upendo. Upendo, kwamba upendo ndicho kitu cha msingi ili waweze kujenga mwili wa Kristo. Mungu akubariki. Tutaendelea sura ya 13 tuone lugha za wanadamu na za malaika hapa. Tukuja sura ya 13, Mungu akitupa uzima, Mungu akitubariki. Sura ya 13, nikuombe tu follow kwenye TikTok, kwenye YouTube channel yangu follow. Nitakuwa na mafundisho tofauti tofauti. Ninatamani tujifunze neno la Mungu. Kumbuka usisahau dhimu yangu ni Marko 12:24. Dhimu yangu ni Marko 12:24. Je, ampotei kwa sababu hii amuyajui maandiko? Na mimi ninatamani kwa kadri neema yake Bwana atakayenipa tujifunze kuyajua maandiko. Tujifunze kuyajua maandiko. Tukiyajua maandiko hatutapandishwa, hatutashushwa, hatutapelekwa kushoto, hatutapelekwa kulia. Tutasimama kwenye msingi wa Kristo. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Basi acha nikuombee. Tumemaliza sura ya 12. Mungu akitujalia tena tutaenda sura ya 13. Tukitoka sura ya 13 tutaenda sura ya 14. Tutakuwa tumemaliza karama za Roho Mtakatifu katika kanisa. Mungu leo hai, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako na fadhili zako nyingi. Ninakushukuru kwa ajili ya kila ambaye anasikiliza na kufuatilia mafundisho haya. Ninaomba umbariki, naomba uachilie neema yako. Neema yako juu yake. Zaidi sana ukampe neema ya kuelewa maandiko. Neema ya kuelewa maandiko. Lakini pia anaposikiliza ujumbe huu akiwa kazini, akiwa kwenye biashara yake, akiwa kwenye mifugo yake, akiwa kwenye shamba lake, ninakusihi Bwana ukatazame pia na kazi ya mikono yao katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Hata yule ambaye anasikiliza ujumbe huu ambaye hajapata kazi, anahitaji kazi, anahitaji biashara, anahitaji mtaji, Baba ukapate kumfunulia neema yako, ili Bwana akazidi kukutukuza, akazidi kusimama katika njia zako. Ni maombi yangu ya imani ya kwamba utampungukia wala utamwacha, katika jina la Yesu. Baba nimeomba na kushukuru. Amen.